Karibu Aisha's Food. Leo nitaelekeza jinsi ya kupika meat cake. Kwenye sufuria utaweka nyama ya kusaga, kisha utafuatia kuweka chumvi kiasi chako unachopenda, pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi, curry powder na spices nyinginezo ambazo mwenyewe utakuwa unapenda. Kisha baada ya hapo utaipika nyama yako mpaka ikauke. Hii nyama inakuwa haichelewi kuiva, kwa hiyo unakuwa unapika mara moja tu. Na nyama yako ikishakuwa kavu, yani imeiva vizuri, utaiweka pembeni kwa ajili ya matumizi. Katika bakuli la kiasi utaweka siagi, kisha utasaga. Unaweza ukatumia mashine ama mwiko. Hakikisha kwamba siagi imechanganyika vizuri. Kisha utafuatia kuweka mayai. Utaweka yai moja moja huku ukiendelea kusaga. Na wakati unaandaa, hakikisha umewasha oven ili liweze kupata joto. Na kama ikiwa unatumia jiko la makaa, hakikisha kwamba jiko lako ama makaa yameshika vizuri na jiko limepata moto vizuri. Utaendelea kusaga kama hivyo, halafu utafuatia kuweka pilipili manga, unaweka kidogo, na utafuatia kuweka unga wa ngano. Unga wa ngano unatakiwa uweke kidogo kidogo, usiweke wote kwa wakati mmoja. Kisha utaendelea kuchanganya vizuri. Unaweza ukatumia mashine ama mwiko. Kisha baada hapo utafuatia kuweka baking powder, utachanganya tena na utamalizia kuweka unga ule ambao utakuwa umebakiza huku ukichanganya. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili nao wapate kujifunza. Baada ya hapo utachukua tray, utaweka parchment paper ama baking paper, kisha utamimina ule mchanganyiko wako kama hivyo inavyoonekana hapo katika video. Utasambaza vizuri kama hivyo ambavyo naonyesha. Hakikisha kwamba unasambaza kila kona ya tray yako. Baada ya kumaliza hapo, utachukua ile nyama ya kusaga, utaiweka na yenyewe utaisambaza vizuri ili ipate kufunika huo mchanganyiko wa unga na mayai. Angalizo, unga si kuweka sukari, unaweza ukaongezea chumvi kidogo. Kisha baada ya hapo unafuatia kuweka vitunguu maji na karoti kama hivyo. Hizo karoti unatakiwa uzi grate. Kisha utafuatia kuweka pilipili hoho ama pilipili boga. Unaweza kuchanganya rangi ama unaweza kuweka rangi moja, pia inakuwa ni sawa. Ukishamaliza kuweka pilipili hoho, utachukua mayai mabichi utamwagia kwa juu, kisha utaenda kubeki kwa muda wa dakika 30 mpaka 35 mpaka meat cake yako itakapoiva vizuri. Na utaisubiri mpaka ipoe, kisha utaendelea na hatua nyingine kama vile kuikatakata vipande ambavyo mwenyewe utakuwa unapenda. Na muonekano wa meat cake Utakuwa kama hivyo. Unaweza kukata design yoyote ile mwenyewe ambayo utakuwa unapenda, na ilikuwa ni tamu sana. Vile vile unaweza ukatolea na chai ya maziwa ama soda ama juice, na mpaka kufikia hapo unakuwa tayari umemaliza kupika meat cake yako. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakia siku njema. Bye.